Tunaongea kuhusu evil inheritance, na tuliona ya kwamba urithi ni kitu cha maana ukiwa na msingi mzuri, lakini urithi unaweza kuwa mbaya ukiwa umejengwa kwa msingi mbaya. Na pia tuliona urithi unaweza kuwa wa kiroho na urithi pia unaweza kuwa wa kimwili. Urithi wa kimwili ni vitu vya kuonekana na wanadamu. Baba yako amekuachia shamba, mama yako amekuachia ile account ama ile biashara. Watu wa kwenu mmegawanyiwa mali za kuonekana. Lakini urithi ule wa rohoni ni urithi hauonekani, lakini matokeo ndiyo unayoyaona. Na haya matokeo usipoyahudumia vizuri na kukataana na hiyo mipangilio, basi unaweza kuishi maisha na ukalipa gharama kubwa kwa sababu ya hiyo roho ya urithi ambao ni muovu uliyeambukizwa kwa ulimwengu wa kiroho ama hata ule wa mwilini, kwa sababu kama foundation yake ni mbaya, haukupatikana kwa njia ambayo si ya Mungu, basi utakula maisha yako. Na ndio maana kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, maandiko yanasema tunaangamia. My people are perishing, Hosea I think 4:6. They are perishing because of lack of knowledge. That means ya kwamba if we receive knowledge, tutapokea uhai ama uzima. Lakini tukikosa knowledge, tutapokea mauti. Kwa sababu kuna mahali ambapo mauti ya maisha mwanadamu haiondolewi na maombi, inaondolewa na ufahamu ulionao. Na ndio maana inasema they are perishing, wanaangamia, sio kwa sababu wamekosa maombi, ni kwa sababu wamekosa knowledge, ufahamu. So ufahamu uko na nguvu hata kuliko maombi, kwa sababu maombi unaweza ukaomba ukapata majira yale, lakini ukitoka baada ya siku mbili ukarudi kwa ile shida. Lakini ufahamu unaweza ukaupata na ukadumu nao miaka yote. Na ndio maana Hosea akatuambia kwa njia ya kinabii, my people are perishing because of the lack of knowledge. Na kwa sababu wameikataa elimu, hata mimi nimewafanya wasiwe makuhani, na hata watoto wao pia nimewasahau. Haijasema kwa sababu wamekataa kuomba, Wamekataa elimu, naye Mungu akawafanya wasiwe makuhani. So knowledge ni kitu cha maana katika maisha yetu, na ni vizuri sana kufocus kuelewa ni nini kimenisumbua, kinanizuia, kinanipinga. Maana ile mifano tuliyotoa katika Biblia tangia tuanze hili somo, tuliona maisha ya Abraham, tukaona maisha ya Isaka, tukaona maisha ya Yakobo, na tukatoka kwa Yakobo tukaona uzao wa Yakobo ukasafiri, tukaona jinsi alivyokuwa amezaa watoto kina Rubini, kina Levi. Tukaona vile Levi alikuwa na roho ya hasira na roho ya mauaji, na hiyo ndiyo Musa alitokea hapo. Baada ya hapo tunaona ile sauti iliyokuwa ndani ya Levi ikawa inaongea ndani ya Musa. Musa akabeba roho ya babu yake Levi. Babu yake alikuwa ni Levi, so akapokea hiyo spirit ya hasira, na hiyo hasira ikafanya auwe Misri. Hiyo hasira ikamfanya apasue amri 10 za Mungu alizopewa. Hiyo hasira ikafanya apige jiwe mara tatu ili litoe mara mbili ili litoe maji, na hiyo ndio ikamsababisha wakosane na Mungu. So inheritance inaweza ikasababisha ukakosa mwelekeo kwa maisha, ukakosa hatima Mungu aliyokusaidia, ama pia ukakosana na huyo Mungu. Na ndio maana ni vizuri sana kuangalia ni nini umerithishwa wewe. Wazazi walikurithisha nini? Ni roho gani ilifanya kazi ndani ya maisha yao? Lakini kwa sababu ya kutokuwa na ule ufahamu, watu wana ignore mambo kama hayo. Wanaona nimeshaokoka. Nilikwambia wokovu ni msamaha, lakini uhuru ni ufahamu. So naweza nikaokoka na nikabakia katika kifungo kwa sababu sina ufahamu wa neno lake. Ni nini nastahili kujua? Ni nini nastahili kuinquire kutoka kwa Mungu? Je, mimi nimetokea wapi? Maandiko yanatuambia vizuri, nyinyi mnaotafuta Mungu, 51 Isaia Mstari wa kwanza. Nyinyi mnayetafuta Mungu na mnayetafuta haki, lazima mchunguze mahali mlitokea na mahali mlichimbiwa. Lazima mchunguze, muangalie. Sisi tunaotafuta Mungu na tunayetafuta haki. Haijasema mtapata, amesema mchunguze mahali, mfanye inquiry ya maisha yenu, mahali mmetoka. Lineage ya kwenu ilitokea wapi? Ili jina ulipewa, huyu mtu alikuwa na roho gani? Hii kabila ulitokea, huyu mzee alianzisha hii familia ya kwenu aliabudu miungu gani? Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa wewe ndio wa kwanza kualika Mungu katika nyumba ya kwenu. Inaweza kuwa wewe ndio mtu wa kwanza kuokoka. Wewe ndio umeintroduce huo wokovu. Na sasa kama ni wewe, maandiko imetuambia kabisa vizuri ya kwamba walipoleta miungu ya kigeni pakawa vita malangoni. Umeokoka lakini mambo ni magumu. Vita vimejaa kwa maisha yako kwa sababu wewe ulileta Mungu wa kigeni kwa hiyo jamii. Kwenu hakukuabudiwa Yesu Kristo, na kama alitajwa kwa njia tu ya kidini kufinika watu. Lakini sasa umeweka maamuzi kufunga na kuomba, kutoa dhabihu zako, kukesha, na hakukuwa na mtu wa kufunga kwenu, hakukuwa na mtu wa kukesha, hakukuwa na mtu wa kutafuta Mungu hata kwa mali zake, kwa sababu waliokutangulia kama ni mali walikoko nazo, mahali zilienda kwa madhabahu ni madhabahu ya waganga. Ndio walipeleka mali zao, ndio walipeleka dhabihu zao, sacrifice walizoitishwa na mganga. Sasa babu hakuna siku aliingia kanisani akatoa sadaka. Baba hakuna siku aliingia kanisani hata akajenga kanisa. Wewe ndio mtu wa kwanza umeanza kujenga kanisa, umeanza kutoa dhabihu zako kwa madhabahu. Wewe unafikiri ni vita vingapi utainua? Lazima utajua lazima vita vitakuja. Lakini kwa sababu utakuwa na ufahamu, lazima utajua jinsi ya wewe kujitoa huko. Na ukishaelewa namna ya kujitoa huko, basi ile miungu ama ule urithi wa kale hautaanza kucontrol maisha yako. Haleluya. Kwa sababu alipoenda kwa ile madhabahu kutoa kafara za ile madhabahu, kuna maneno aliweka maagano. Akaongea, akasema familia yangu yote itawaliwe na huyu Mungu. Natoa hii sadaka, huyu mbuzi namleta katika hii madhabahu, huyu kuku nimempeleka pale, ili familia yangu ilindwe, isiwahi rogwa. Na ameenda kwa mganga. Anajua kwamba ameleta protection ya kutorogwa, kumbe ndo ameenda kujiroga. Sasa ukaja hapa na unataka uweze kufanikiwa kabla haujadenounce yale maneno. Maana tunapoenda kuingia kuona jinsi hii haya mambo yanafanyaga, hii urithi unakujaga vipi, tutaiona hapo tunapoendelea, na Mungu atatusaidia. Utadenounce maneno yote, hata kama uko hapo, lakini jua ya kwamba kuna maneno yalikuwa katika anga, yalikuwa katika damu ya kwenu, yalikuwa katika hiyo familia. Maana usi expect yule mzee amepeleka ng'ombe yake kwa mganga ashindwe kuongelea familia yake. Lazima kuna kitu alienda akaongea, akasema huu ng'ombe nimemtoa hapa, uzao wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne ulindwe na hiyo roho na hiyo miungu. Sasa wewe labda ukoko ni watatu uzao ama wa nne ama wa pili, na hayo maneno bado yako katika anga yako. Alafu unakuja tena kwa kuhani mwingine wa kiungu kuja kukufungulia anga, na bado haujui ni nini kimekufunga. Na ndio maana utamwabudu Mungu ukiwa kipofu. That's why unashangaa, I'm serving God but naishi kana kwamba afadhali nilivyokuwa kule kwa dunia. Kwa sababu kwa dunia kuna sauti ili control maisha yako. Kuna madhabahu ilikuwa inatiwaga nguvu. Sasa umekuja hapa hauna ufahamu ya wewe kujidisconnect kwa hiyo, ili uanze kutiwa nguvu na neno la Kristo, ili ile damu iliyomwagika msalabani inene mema kwako. Na kila siku naimba tu, damu ya Yesu inanena mema, na unajazwa inanena mema, inanena, na hakuna kitu inanena, kwa sababu kuna damu nyingine ya kondoo ilichinjwa, ya mbuzi ilichinjwa, hiyo ndio inakunenea. Bado uko katika ile covering, haujajua namna ya kujitoa, haujajua maana ukweli humweka mtu huru. Haleluya. Sasa Mungu akusaidie na atusaidie sote. Nasema tusaidiwe sote leo.
So tunaingia katika familia moja kidogo tu, familia ya Daudi. Daudi, ukisoma kitabu cha Ruth chapter number 4 verse number 13, inaanzia hapo, uzao wa Daudi unaanzia hapo. Maandiko inasema basi Boaz akamtwaa Ruth, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akamzaa mtoto wa kiume. Boaz akamtwaa Ruth. Ruth alikuwa nani? Ruth alikuwa binti aliyetoka Moab. Alikuwa ameolewa na Maloni, mtoto wa Naomi, wakiwa na Elimeleki. Naye Maloni, baada Elimeleki alipofariki na Maloni akafariki baada ya kumwoa Ruth, na ndugu yake alimwoa Orpa. So alipofariki Ruth akabakia mjane, na wakabakia pia na mama mjane aliyekuwa anaitwa Naomi. Sasa Naomi aliposikia chakula kimerudi kwao, akamwambia Orpa na Naomi, rudini kwenu na rudi kwetu, maana hata sasa nikaolewa, hata hawezi mkangojea mtoto mkazaliwa. Na akawaoa. Orpa akarudi kwao. Naomi Ruth akasema sitarudi, nitakufuata mimi. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utakapoishi nitaishi, kila utakachokula nitakula, hata mahali utakapozikwa nitazikwa. So Ruth akaanza kuambatana na Naomi, wakarudi kwao. So Naomi akawa ni mentorship ya maisha ya Ruth. Kile chochote alichokuwa anamwambia Naomi alifanya na Ruth alifanya. Na ndio maana tunaona mwishowe Ruth alifanikiwa. Haleluya. Nitakuja kukufundisha kuhusu hilo somo. Chochote Naomi alimwambia Ruth, Ruth aliapa akasema, utakachoniambia chochote nitafanya. Na ndio maana maisha ya Ruth yakafanikiwa. Kwa nini kanisani huwa hatufanikiwi? Kwa sababu chochote mentor wako anakuambia sio yote unafanyaga. Na ndio maana unakuta huwezi kufanikiwa, kwa sababu mentor wako ama kiongozi wako huwa amepewa maneno na Mungu kuja kuongea kwa maisha yako ya kufikishe mahali Mungu anataka. Na ndio maana Naomi kuna ufahamu alipewa kupitia na Mungu. Haijalishi kuna madhara alikuwa nayo ama ukame alikuwa nao, vile alifiliwa, lakini Mungu alimtumia Naomi. Ndio maana akapatiana direction kwa Ruth, fanya hivi, enda hivi, enda hivi, mpaka mwisho utaangukia. Akaangukia Boaz. Boaz akamwoa, Boaz akajaliwa akapata mtoto. Sasa sikia uzao aliopata. Maandiko yanasema na Salmo mlango wa 21 mstari wa 21, Ruth mstari wa 21, Ruth chapter 4 verse number 21. Na Salmon akamzaa Boaz. Sasa Boaz baba yake alikuwa anaitwa Salmon. Boaz akamzaa Obedi. Obedi kumaanisha Ruth na Boaz walimzaa Obedi. Naye Obedi akamzaa Yese. Naye Yese akamzaa nani? Daudi. Haleluya. So tunaona uzao wa Daudi umetokea kwa Salmon, ukaja kwa Boaz, ukaja ukapitia kwa Obedi, ukapitia kwa Yese, naye Daudi akazaliwa. Hizi generation ambayo tumezisoma hapo, hakuna mahali tumeona makosa kwa Boaz. Hakuna mahali tumeona makosa kwa mtu anaitwa Obedi. Hakuna mahali tumeona makosa kwa mtu anaitwa nani? Anaitwa Yese. Haleluya. In fact, Obedi ilisimamia a worshipper. Alikuwa ni mwabudu, yani a servant. Na ndio maana unaona kuna mbegu ya Obedi inatokea kwa Daudi as a worshipper. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Daudi anakuwa mpigaji kinanda, mwabudu. Kwa sababu gani? Kuna mbegu imetokea kwa Obedi aliyezaliwa na nani? Na Boaz na Ruth. So akaja akazaliwa Yese, alafu Daudi akapatikana kwa nyumba ya Yese. Sasa Daudi Alikuwa amependa Mungu, na Mungu alimuinua Daudi baada ya kumkataa Sauli. Na yeye mwenyewe Mungu akakiri kwa kinywa chake, nimependezwa na moyo wa Daudi na nimemchagua ili aweze kusimamia nafasi ya Sauli aliyeharibu. Daudi akainuliwa, na Daudi akapenda Mungu. Daudi alipenda kumtafuta Mungu. Daudi alipenda kumwabudu Mungu. Tunamuona hata vita vile Mungu anamshindania. Akilipopakwa mafuta, Roho wa Bwana akaingia ndani yake. Daudi akaenda msituni. Tunamuona anamrarua dubi, anamrarua simba. Anakuja anapigana na Goliathi, anamshinda. Daudi huyo huyo anaanza kuwindwa na Esau na Sauli. Sauli anamtafuta Daudi lakini anashindwa kwa sababu Mungu anamtetea Daudi. Daudi alikuwa upande wa Mungu na upande Daudi naye Mungu alikuwa upande wa Daudi. Wakasafiri na Mungu, na Daudi akajaliwa kuoa mke wa kwanza kwa nyumba ya mfalme Sauli. Akapewa kabinti alikuwa anaitwa Milka, the first wife wa Daudi aliitwa Milka. Na huyu Milka alimpata kwa sababu ya ahadi ya kwamba ukiniulia Wafilisti 200 na ulete gomvi lao, mimi nitakupatia binti yangu wa mwisho kama bibi yako, mke wako. Akitoa hiyo ahadi ndani ya moyo wa Sauli, alidhania kwamba anaenda kumalizwa na Wafilisti. So alimwepatia kama mtego, lakini hakujua ya kwamba Daudi yuko upande wa Mungu. Haleluya. Akawaua, akamletea gomvi. Akaona lile gomvi, akamchukua Milka. Milka akawa the first wife wa Daudi. Haleluya. Lakini ukisoma historia Daudi kukona matatizo na Milka, mwisho akaachana. Akaenda akaoa binti mwingine tena. Daudi akaintroduce binti wa pili, alikuwa anaitwa Ahinoam mke wa pili. Akaintroduce, akaoa tena Jezreel mke wa tatu. Akaoa tena Abigail. Akaoa tena Malka. Akaoa Hajiri. Akaoa Abira. Akaoa Elgal. Hao ni mabibi wote Daudi ameintroduce. Baba yake Yese hakuwa na wanawake wengi. Obedi hakuwa na wanawake. Mtu ambaye alikuwa na wanawake, mwanamke wawili ni Boaz, lakini hatujaambiwa ni nani, maana haikuandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. So akaintroduce mabibi wengine according to 2 Samuel chapter number 3 verse number 2. 2 Samuel chapter number 2 Samuel 3 verse number 2. Naye akawazalia wana huko Hebroni. Mzaliwa wake wa kwanza alikuwa Amnoni wa Ahinoamu. Huyo ni mke wa pili sasa. Wa Ahinoamu wa Yezreeli, na wa pili wake Danieli wa Abigaili, na mke Nabali wa Karmeli, na mke wa tatu wa Absalom mwana wa Maaka binti ya Talmai mfalme wa Geshuri, na Adonai mwana wa Hagithi, na watano Shefatia mwana wa Abitali, na wa sita Ithreamu wa Elgali mke wa Daudi. Hao walimzalia kwa Daudi huko Hebroni. Hao wanawake wote aliooa wakazaa, wakapata watoto. So Daudi akaintroduce roho gani ya polygamy. Na ukisoma kitabu cha Deuteronomy 17:17, sikia Biblia vile inatuonya. 17:17, wala asijizidishie wake ili moyo wake ugeuka, wala asifanye fedha za dhahabu kuwa nyingi mno. Wala asijizidishie wake, yani usijizidishie wake ili moyo wako usije ukageuka. So hapa ndipo Daudi alianza kupoteza mwelekeo.
Akaanza kuharibu lineage ya maisha yake. Akaoa mabibi hao wote. Akaanza kupoteza mwelekeo. Na huu mwelekeo tunaona anaupotezea wapi? Katika kitabu cha Samueli mlango wa pili mstari wa 11. Samueli mlango wa pili mstari wa 11. Samuel mlango wa 11 mstari wa kwanza, samahani. Samuel chapter 2, 2 Samuel chapter 11 verse number 1. 2 Samuel chapter 11 verse number 1, samahani. Hallelujah. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na mtumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamize wana wa Amoni, wakahusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Haleluya. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu. Kila mwanzo wa mwaka wafalme lazima waende vitani. Na ndio maana ni mapenzi ya Mungu na ni kusudi la Mungu, baada ya kuanza mwaka uende vita vya maombi ya kufunga na kuomba. Ukiona kama ulizoea kuendaga maombi Januari, alafu ukaamua kutoenda, jua ya kwamba ushapoteza mwelekeo. Sasa Daudi akapoteza mwelekeo, akabakia nyumbani. Haleluya. Ni nini kilifanyika alipobakia nyumbani? Sikia Biblia vile inasema. Wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Na huyo mwanamke alikuwa mzuri sana na kumpendeza macho. Naye Daudi akampeleka akauliza habari za yule mwanamke, mtu mmoja akisema, je, huyu ni Bathsheba binti Eliam mke wa Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe, akawatwaa naye akawaangalia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke alikwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akampelekea kuwa mwambia Daudi, akasema, nina mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akasema, unipelekee Uria Mhiti. Naye Yoabu akampelekea Uria Daudi. Wacha tutaendelea kutoka hapo. Nitakwambia kwa sababu ya muda mpaka verse number 20. Tutasoma mpaka verse number 20. Maandiko yanasema Daudi hakwenda vitani. Alianza kupotelezekea mwelekeo kwa kupata mabibi wengi. Alafu moyo wake ukatoka kwa Mungu. Akaanza kufanya nini? Kupumzika, hataki kwenda vitani. Wakati alipokuwa pale, akaanza kuzunguka kwa nyumba yake, akaona mke wa Uria Bathsheba anaoga. Alikoko mke wa kutamaniwa, akamuita, wakalala naye. Maandiko yanasema siku hiyo akapata ujauzito. So baadaye akamletea habari ya kwamba niko na ujauzito wako. So kwa sababu moyo umetoka kwa Mungu, lazima mawazo yatakuwa ni mabaya. Maana tayari alishafungua mlango wa kwenda kukaa na yule mke wa Uria. Maandiko yanasemaje? Biblia inasema kwamba akatumana barua kwamba Uria akuje. Ni nini anatumana kwa sababu gani? Anataka Uria akuje, alafu amtume kwa nyumba yake, aende alale naye ili ionekane ya kwamba ni Uria ndiye aliyepatiana ujauzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba baada ya hapo Uria alipokuja, lakini Uria akakataa kwenda kulala kwa nyumba yake, akasema siwezi kwenda kulala kwa nyumba yangu wakati sanduku la agano na wenzangu wako vitani. Akalalia pale pale kwa mfalme mlangoni. Kesho yake akaamka akauliza hajaenda, akampatia pombe ili achanganyikiwe alafu aende nyumbani. Akaenda akalalia pale pale. Akasema sasa nitafanya nini? Itabidi nimuue. Na nitamuua kwa njia gani? Nitapatiana barua. Yeye mwenyewe ndo ataipeleka kwa mfalme kule kwa mkubwa wao. Ilipoandikwa ile barua akasema mpatieni nafasi Uria akae mbele ya vita. Wakati vita vimekuwa kikali, yeye ndo atakuwa anaongoza akiwa mbele. Maana alijua hapo ndipo atauliwa. Na ni kweli wakafanya hivyo, alafu Uria akauliwa. Alipouliwa akaenda akamchukua nani tena? Bathsheba, mke wa Uria, akamchukua kama mke wake. So baada ya hapo nabii akakuja, 13, nabii.
Akaja akaanza kumtabiria kwa njia ya ufahamu, kwa njia ya ufunuo. Akamwambia kuna mtu mmoja alikuwa na vitu vingi na mali nyingi na kondoo wengi, mifugo mingi, lakini akaona mfugo wa mfanyikazi wake kamoja tu kakamchukua, alafu kakaua yule mfanyikazi. Daudi akakasirika, akasema huyo mtu ningekuwa mimi mfalme ningehakikisha amemalizika, ningemuua. Kwa nini afanye hivyo? Alafu akaambia unajua ni wewe, wewe ndio umechukua mke wa Uria ukamuua. Daudi akaanguka kifudifudi, akaanza kumlilia Mungu. He cried unto the Lord. Mungu akamwambia sawa, nimesikia, lakini nitakusamehe, lakini hakutatoka upanga kwa nyumba yako, na maovu yale yatakayofanyika kwa nyumba yako hayatakuwa mazuri, lakini mtoto hataishi, atakufa. Daudi akaenda maombini kwenda kuomba. Hapo ndio wakati huo maombi ya Daudi hayakufika. Akaomba, amefunga siku 7 akuli, lakini mtoto akafa. Alipoinuka akafa, akamfariji nani? Akamfariji mkeo Obedi. Na baada ya hapo Mungu tena akamjalia Daudi, akampatia the firstborn kwa Obedi, kwa mke wa Uria ambaye alikuwa amemchukua, akampatia Solomon. Solomon akazaliwa hapo. Hapo ndipo sasa msururu wa vituko ukaanza katika nyumba ya Daudi. Daudi mtoto wake alikuwa anaitwa Amoni. Amoni akamtamani dada yake Tamar. Akauliza, mimi natamani huyu dada yangu sana, ningependa nilale na yeye. Unaona vile inheritance inaenda ikipanuka. Kwa Daudi ilikuwa ni mke wa mtu, kwa nyumba ya Daudi sasa ni masista na mabrother. Geukia jirani yako, mwambie ulirithi wapi? Ajiangalie tu. Sijui kama unanielewa. Amoni akapewa idea, akaambiwa wewe kama mtaka jifanye mgonjwa. Jifanye mgonjwa tu alafu utumane. Kuambia baba yako amruhusu Tamari sister yako aje akuhudumie. Amoni akajifanya mgonjwa, akatumana ujumbe. Baba yake akaona kwa sababu ni ndugu yake, wacha aende tu. Alipokuja akakuta kuna watu wanamwangalia, akamwambia jitokeni, nataka tu Tamari ndo aniuguze. Haleluya. Geukia jirani yako, mwambie idea ya kipepo huletwa na evil inheritance. Na ni kweli wakatoka. Alipotoka Tamari akiingia, wakati anamugua akamkamata kwa lazima, akamwambia lazima tulale na wewe. Akasema mimi ndugu yangu ni vibaya, baba yangu akisikia kuna lazima, mimi nimekupenda. Na wakalala naye. Baada ya kulala naye akaamka amemchukia, mpaka akaita watu wafukuzwe Tamari. Tamari akaingiwa na huzuni, hata akararua vazi lake, akachukia. Amoni akamchukia Tamari. Sasa ndugu yake Tamari ambaye ndiye ndugu yake Amoni anaitwa Absalom akasikia hizo habari, naye akakasirika, akamchukia Amoni, akapanga kumuua Amoni. Hao ni watoto wa Daudi. Nani ameharibu channel? Nani ameleta evil inheritance? Daudi. Geukia jirani yako, mwambie chunguza mahali ulitokea. Huu uharibifu wote unauona umetokea wapi? Mambo yakaharibika kwa nyumba ya Daudi. The same Absalom akataka kufanya nini? Kulala na wake wa baba yake. The same akaendelea tena, akataka kupendua kiti cha baba yake. Mpaka siku ile ikawa ni vita, angeweza naye akamwambukiza, akamrithisha nani? Solomoni. Akamwambia sasa Solomoni, mimi nimezeeka, nataka ufanye nini? Nataka uchukue hichi kitu uendelee nacho. Maana Absalom mtoto alikuwa anataka kumpendua. Solomoni akachukua kiti, naye Solomoni akapenda Mungu. Akapenda Mungu. Hata siku ya kwanza unamuona Solomoni vile anaomba kwenda kutafuta Mungu. Ukisoma First King kwanza hiyo, baada ya hapo wewe utaenda utasoma wakati David amecommit adultery, 2 Samuel chapter number 11 verse number 1 to 20, alafu unaona hapo to 20 mpaka 26 to 29 anaua. Alafu 2 Samuel chapter number 12 verse number 14 unaona sasa uharibifu unaingia kwa nyumba ya Daudi. 2 Samuel chapter 13 Verse number 11, verse number 1 to 22 mpaka 31. Hapo ndipo unaona sasa watoto wa Daudi wanaanza kugeukana, wanaanza kuwa watu wabaya, watu ambao hawana adabu, wanaanza kuuana, wanalala pamoja na yeye, yani wanataka kumpindua baba yao. Sasa First King chapter number 2 kuanzia verse number 1 tunampata mtu anaitwa Solomon. Anazaliwa, anampenda Mungu, anaambukizwa, anaambiwa sasa uchukue uongozi. Naye Solomoni anauchukua uongozi baada ya kurithishwa na baba yake. Unapata First King chapter number 3 kuanzia verse 1. First King chapter number 3 kuanzia verse 1. Mungu anamtokea Solomon kwa sababu alikuwa ni mtu amependa Mungu. Anakuja na dhabihu Solomon kutoa dhabihu yake. Mungu anamtokea katika ndoto, anamuuliza Solomon, nataka nikufanyie nini? Akasema nataka unipatie hekima ya kuongoza. Mungu anamuongelesha, anamwambia si hekima peke yako, na nitakupatia kile hujawahi omba. Utajiri utakuwa nao, hakuna mtu aliyekuwa nao na atakayekuwa nao. Upendo wa Mungu kwa Solomon. Anakaa tena, anaendelea na Mungu akileta maamuzi mazuri yaliyo na utukufu wa Mungu. Unaona tena anatokewa na Mungu tena. Mara ya ngapi? Mara ya pili anatokewa na Mungu tena. Ukisoma First Kings chapter number 9 verse number 1, tena Mungu anamtokea Samuel, nini Solomon, anamuongelesha vile ambavyo atakavyofanya, vile ambavyo atakapoenda. Ukiendelea ukisoma First Kings chapter number 10 verse number 1, malkia kutoka wapi? Kutoka Sheba, malkia wa Sheba anakuja kuangalia habari za Solomon, maana amesikia sifa zilizokuwa kwa Solomon, sifa ambazo Solomon ametembea nazo. Lakini ilipofika Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza, Solomon anajiintroduce kwa ile roho ya baba yake ya kuoa mabibi wengi. Anachukua mabibi 700 na concubine 300. So mzee ana wasichana wangapi? 1000. Geukia jirani yako, muangalie tu. Muangalie huyu nani anaongea ndani yako, maana simuelewi. Ni Solomon ama ni Daudi? 1000 women. Hebu niambie, 1000 hiyo ni miaka mingapi ndio wafikie wote? Siku moja moja ukipanga. Sema tu tupige hesabu. Acheni kujifanya mmeokoka, mmetoka mbinguni na miguu. Tuko hapa hapa duniani. Haleluya. Aanze leo ni kwa huyu, kesho ni kwa huyu, mpaka wafike 1000. Ni miaka mingapi? Mwaka una siku ngapi? 365, eh? Alafu plus 365 ni ngapi? 670. Ni 700 days. Kwa hivyo wale wa kwanza mabibi zake ndio wanawafikia kwa miaka miwili. Alafu hao wengine 300 tena maconcubines, wafanyikazi, anawafikia tena kwa mwaka mzima tena. Kwa hivyo miaka mitatu iishe ndio warudi kwa namba 1. Wewe ukiona Solomoni anafika mahali anasema mambo yote ni ubatili kwa sababu hakuna kitu hakupata. Kama ni wanawake duniani alipata 1000. Nani amevunja rekodi hiyo? Mpaka leo ukisoma kuanzia Genesis mpaka Revelation hakuna mtu alivunja hiyo rekodi. 1000 na anawalisha, anawanywesha na amewajengea. Sasa hatukuambiwa watoto wake, sijui kama walikuwa wanapata watoto. Hatujaambiwa hapo, sijui. Wewe ndio research mwenyewe. Ikageuza moyo wake. Na ilipogeuza moyo wake, ukisoma historia ya Samsoni vile alimalizia vibaya. Kwa sababu alikosana na Mungu. Hakuenda na Mungu sawa. Nani amesababisha? Daudi. Daudi aliharibu channel. Akaachilia an evil inheritance. Praise be to the Lord. So urithi ukiwa mbaya, mpendo, utakuharibia. Vile ungelimalizia na Mungu, hautamalizia vizuri. But may God deliver us from every evil inheritance. I declare, may God deliver us from every evil inheritance. Whatever forces ambayo inakufuata na uliirithi kutokana na damu ya ukoo, by the power of the Holy Ghost, be delivered in Jesus' name. Mungu akukomboe. Mungu atukomboe. Kila sauti zinazoongea Maroho yanayozungumza ambaye tulirithishwa kwa damu za ukoo na watu waliotutangulia zinaongea. Kweli tunang'ang'ana, tunajaribu kuomba, tunajaribu kukesha, lakini kwa sababu hatuna ufahamu. Solomon labda angelikuwa na ufahamu, asingelipokea hiyo anointing, angelikataa, angesema mimi sitaongeza kama vile nani ameongeza. Lakini kwake ikaja hata sijui, hata si double, sijui ilikuja mara ngapi. Maana baba yake alikuwa na wanane, I think ni wanane hapo, 7 8, lakini akavunja rekodi 1000. 1000. Hallelujah. Praise be to the Lord. Sikia how evil inheritance happen. Jinsi ambazo tunaweza kuzipokea hizi. How can they happen in our life? Ni jinsi gani ambavyo zinaweza kufanya kazi kwa maisha yako? Maana yapo madhara na iko jinsi ya wewe kujitoa. Sasa nataka kuongelesha jinsi ambavyo uliweza kuzipokea kwa wewe pasipo kujua. Ziliweza kuwa ndani yako kwa wewe pasipo kujua. Number one, you can inherit evil inheritance through generational curses and sin. Through generational curses, kupitia laana ya ukoo, ya vizazi na maovu yaliyotendeka. Ndio maana tukisoma Exodus chapter number 20 verse number 5. Exodus 25, maandiko yanasema hivi. Exodus 20 verse number 5. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatilizia wana waovu maovu ya baba zao, na kizazi cha tatu cha nne na wachukia. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hallelujah. That means God can forgive you when you turn back, but God can judge you when you don't turn back. Sasa Mungu anasemaje hapa? Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Anafuatilia maovu ya baba zao. The sins of our forefathers, they can inherit us in evil inheritance. Na ndio maana wale tumewasoma kina Daudi wamepokea kutoka kwa baba zao. Wale tumesoma kina Abraham, kina Solomoni, ni baba yao. Hakuwa anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. So generational curses na sin ni mmoja wa kusababisha. That's why as a believer, wakati umeokoka, lazima ufocus uangalie, je, familia ya kwetu, damu ya ukoo ilibeba laana gani? Ni maovu gani walitenda kule? Baba yako alitenda nini? Nyanya alitenda nini? Alienda kwa miungu mingine? Aliabudu miungu mingine. Tuliona Tera alisababisha maovu mpaka tukakuja kumuona Yakobo na watoto wake, mpaka Musa anakuwa affected kwa sababu ya Tera. Na Musa ni uzao wa nani? Maana aliabudu miungu. So wakawa initiated, wakapokelezewa huo urithi. Na ndio maana kweli wako kanisani wanatumikia Mungu, lakini bado zile miungu zinawa affect bado, maana hakuna mtu ametubia hiyo roho, hakuna mtu amedenounce hiyo roho, hakuna mtu amevunja hiyo roho. Ni kweli umeokoka, lakini haukutubu dhambi za baba zako, haukujua miungu aliyofanya ni gani. Wewe umesema tu nimesamehewa, mimi niokoka, Yesu Kristo ni Bwana, Mungu ni wa rehema na neema. Lakini sikiza vile vile Biblia inasisitiza the same Exodus 34 verse number 7. Exodus 34:7 inasemaje? Mwenye kuwaonea huruma elfu elfu, mwenye kuwasamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kuhesabia maovu, kuwa hana hatia kamwe. Wenye kupatilizia watoto maovu, uovu wa baba zao, na wana wa wanao pia, hata kizazi cha tatu hata cha nne. Mungu anafuatilia vile baba zetu walifanya. Mungu anafuatilia. Kama anafuatilia kwa hukumu, anatuhukumu.
Kama anatufuatilia kwa kubariki, anatubariki. Praise be to the Lord. Generation curses. Na miji kama hii tunaishi, hizo ndo zitu ziko zinafanyika. Foundation ya mji kama hii, Kilifi, Pwani, mshirikina mwingi, uchawi, uganga, tambiko, watu wanapenda maagano tu ya kishetani. Haleluya. Watu wanapenda tu vitu vya maajabu maajabu tu, uganga. Na ndio maana ukipita mahali mganga wa kienyeji, ukipita mahali mganga wa nguvu za kiume, ukipita mahali mganga wa mapenzi. Yaani kuna vibao vimeandikwa tu. Ile ni madhabahu zimeinuka hapo. Sasa wakati wanapoenda kule wanatenda maovu, wanaambukiza laana jamii zao. Na tukishapata ile laana, na sisi tusipoitubia na kuivunja na kukataa ule ushirika na yale magano, zile chanjo ulichanjwa ama yale malirizi ulipewa, vile vitu ulienda ukazika, una inherit kwa watoto wako. Nao Mungu anaanza kudai watoto hao, anadai hiyo dhamana haikutubiwa. Sasa Mungu anaifuatilia. Na ndio maana ukisoma Numbers 14 verse number 18, Numbers 14, Hesabu mlango wa 14 mstari wa 18. Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kuwasamehe uovu makosa, na hufanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatilizia wana uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Yaani Mungu anasisitiza tu, anakwambia mimi hufuatilia makosa. Sasa inaweza kuwa wewe hujakosa, lakini generation curses zimekuinherit yale makosa walifanya wale. Na tukiendelea nini Leviticus, kitabu cha Leviticus, mambo ya Walawi, Leviticus, unaona vile Mungu anasisitiza. Kwa nini anasisitiza? Kwa sababu anataka to deal na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. We deal with those spirits. 5, mambo ya Lawi 26 verse number 39. 26:39. Na watu wa kwenu watakaobaki watafifia kwa ajili ya uovu wao katika hizo nchi za adui zenu, tena watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao pamoja. Nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao katika maasi yao walioyaasi juu yangu, tena kuwa kwa sababu wameendelea kunisikia kinyume. Hallelujah. Praise be to the Lord. 41. Mimi nami nitaendelea kuwasikia kinyume wao na kuwatia katika nchi ya adui zao, lakini hapo kama mioyo yao isiyokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakubali adhabu ya uovu wao. Praise the Lord. Sikiza vile Mungu anasema. Anasema watafifia kwa ajili ya uovu wao. That's why unakuta everything unapofanya haiendelei, it's just struggling, stagnation, setback. Maana uovu unasababisha ukufinyilie. Utajaribu kufanya mambo mengi, utafinyiliwa. Nini kinakufinyilia? Ona neno kama hili Mungu anataka ujue, lakini anakufinyilia na kausingizi usisikie. Ni uovu. Anahakikisha tu pointi ile ya maana ambayo utaiombea uiharibu imekupita. Niangalia jirani yako, mwambie umepitwa na mangapi tangu pastor aanze. Maana ni practical na theory. Naongea theory alafu practical unafanya mwenyewe hapa. Unafanya practical mwenyewe hapa. Na mimi naongea theory hapa. Una exercise kufinyiliwa. Mimi nawaambia utafinyiliwa na wewe una exercise kufinyiliwa. Praise be to the Lord. Tunasafiri vizuri. Mimi naomba tu wakati tunaomba ujiombee.
Kwa sababu wewe ndio unajijua umetokea wapi. Mimi sijui familia ya kwenu, lakini wewe uko na uhai na una ufahamu zaidi. Kuanzia utotoni unaweza ukajua yale mambo yalifanywa. Kama sasa hivi mimi naweza nikajua yale utotoni mambo walifanya na nayakumbuka, nayaona, na ndio maana nimepata ufahamu nikajua kwamba kumbe haya mambo ndio yangeweza kutuharibia, ndio yangeweza kutufinyilia. Hata wewe unajua. Praise be to the Lord. Unajua vile mlifanyiwa maagano, vile mlifungwa hirizi, vile mlipakwa mashinzi baada ya kutiwa chanjo. Ndio maana una mistari mistari meusi meusi tu. Ni mashinzi, makaya yanabondwa bondwa, unadanganywa ni dawa. Alafu tena vile alivyo mganga wa maajabu anayatemea mate hayo makala anavuruga na mimi dawa iko na afya ikiingia kwa mwili. Unatiwa chanjo, kijembe kinakata kila mtu. Hata tuna bahati sana, Mungu alitusaidia wakati huo. Hakukuwa na magonjwa kama ya HIV. Ndio maana kijembe kimoja kilitumiwa watu 50 cha chanjo na hakuna mtu anadhurika. Ama nasema uongo? Unachanjwa mpaka unashtuka. Chwa, chwa. Na anakisha tatu tatu kwa ulimwengu wa kwao, Mungu wa Baba na Mwana wa kwao na Roho ya kwao. Kila mahali tatu tatu, Mungu wa kwao, Mwana wa kwao na Roho ya kwao. Na sisi tukija hapa kanisani, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na wao pia wamegeuza Mungu wa kwao, Roho ya kwao na Mwana wa kwao. Alafu unapakwa mashinzi. Tujue ni kitu kibaya. Hakuna siku umepakwa kitu cheupe, ni kitu cheusi. Ama nasema uongo? Inakufinyilia. Ile ni connection. Lazima kuwe na connection, uunganishwe, uwe na alama yao. Na ukishapewa alama, sasa kweli umeokoka, lakini alama haijafutika. Alama haijafutika. Bado uko na network ya kwao. Maana ili ufute network ya kwao inahitaji the mercies of God and inahitaji pia ufahamu ulionao na jinsi utadili na hiyo roho. Lakini kama hutaifuta bado itakuwa ina bling bling tu, inashikaga. Unakuta wakati mwingine network imepungua. Sasa hiyo uko serious na maombi, alafu na inakuzidi nguvu, network inaanza kushika vizuri. Unafifia katika maombi. That's why unakuta Mkristo majority yao karibu 99% ya Christians, wiki hii akiwa na breakthrough, wiki ijayo ni usingizi. Aombi. Anaomba in the name of Jesus. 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 In Jesus' name, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Wiki ikishafika Sunday ndo anashtuka akija kanisani, pasa anafunuliwa. Nafungua watu maombi, naachilia neema, ndo una charge. Wiki hiyo unaanza in the name of Jesus. Unaomba, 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 unaomba. Sasa umeomba, alafu kispirit cha mazoea, kwa sababu ni TikTok yao, ndio channel yao ya kutoa pumzi. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho uko na kitu kinaitwa slow puncture. Slow puncture ni ile alama yao. Sasa inakutoa pumzi kidogo tu. Monday unaanza na kasi, unapiga 2 hours asubuhi, jioni 2 hours. Tuesday unakuja unaenda 1 and 45 minutes. Jioni tunakuja hapa mkesha 1 and 45 minutes. Wednesday unakuja 1 and 20 minutes. Slow punch inafanya kazi 1 and 20 minutes. Ukifika Friday umekuja only 30 minutes za maombi. Na ulianza Monday na 2 hours 30 minutes. Ikifika Jumapili hata Ebeneza inakushinda kuomba 5 minutes. Umesikia choka choka. Hiyo wiki sasa hakuna maombi tena. Maombi ni mazito. Unamumunya tu na miawa. Ukipiga magoti unapiga, unaenda unajifanya, alafu ndo umeenda kabisa. Yaani idea inakupatia umeomba, tembea tembea, zama kidogo, piga magoti. Unazama kwa magoti in the name of Jesus. Wewe ni Mungu wa dhati. Ekelea hivi in the name of Jesus. In the name of Jesus. Unakaa kaa alafu naambia lala ndo uingie kabisa katika anga. In the name of Jesus. My father, my father. Umeenda. Umeenda kabisa mpaka unalala. Usingizi kabisa.
Alarm ama mtu tu ndo anakushtua wewe umelala. Jesus, Jesus, shindo Jesus. Sasa unashangaa mpaka Jesus anashindwa. May God have mercy on you. Sema every kind of inheritance in my life inayoharibu mapenzi ya Bwana, kwa jina la Yesu naiondoa, naiondoa. May you receive that grace. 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 Every generation curses and every sin in your family, by the power of the blood of Jesus, I declare deliverance. I declare deliverance. I declare deliverance. I declare healing. Healing in your blood system. Healing from your generation curses. Healing from the sin of our forefathers. May the mercies of God speak on behalf of our life in the name of Jesus. Hallelujah. That's why maandiko yanasemaje? Lamentation, Maombolezo 5:7, baba zetu walifanya mabaya na hawapo, sisi ndipo tunavuna yale maovu yao. Baba zetu walifanya mabaya, now sisi we are inheriting their iniquities. May God have mercy on us. May God have mercy on us. Na ndio maana unampata mtu kama Gehazi, 2 Kings chapter number 5 verse number 20 mpaka 21. Alifanya maovu, akafuata dhabihu za Naamani wakati Elijah amezikataa. Alipozifuata akarudi. Kitu alimwambia Naamani nini? Elijah alimwambia hivi ya kwamba nimeona, maana aliulizwa akasema hata mimi niko kuidhini tu. Akaambiwa roho yangu imeenda na wewe na imekuona vile ukipokea vitu kutoka kwa Naamani. Sasa ukoma wa Naamani uingie kwako na uzao wako. Sasa unaona Naamani ndo amefanya makosa ya kuchukua fedha. Nani? Samahani, Gehazi ndo amefanya makosa, lakini anapanishiwa na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana ingie kwake ukoma na watoto wako na uzao wako. So hata sasa labda tukienda Israel tuulize generation ya Gehazi, huenda wanaukoma mpaka leo, kama hakuna nabii alisimama akavunja hiyo, huenda wanaukoma. Ni nini? Kwa sababu ya dhambi ya baba yao, dhambi ya wazazi wao. Na ndio maana maandiko yanasemaje? Yanasema kulikuwa na watoto wawili wa Lutu. Alipolewa mtoto wa kwanza anaitwa nani? Shem. Akaenda akaona uchi wa baba yake, akaja akicheka cheka, oh, nimemwona baba. Wale ndugu zake kina Yefta wakachukua kanga, shuka, wakaenda kinyume nyume, wakamfinika. Walipomfinika, Biblia inasema kwamba alipoinuka na akarudiwa na ufahamu, aliinuka akasemaje? Alaaniwe Kanani mwana wa Shemu. Shemu hakulaaniwa, lakini mtoto wake Kanani. So Kanani anazaliwa akiwa amelaaniwa kwa sababu ya Shemu baba yake, alichekelea uchi wa baba yake. My father, my father. Wengine sasa hii tunakulia laana ya generation curses. Unashangaa matatizo haya yote ni baba yako alifukuza wahubiri wa nyumba yake, naye mhubiri akakunguta mavumbi. Yeye alikaa, nimemfukuza, atatufanyia nini? Aende taki hapa maombi korokoro, tuelewe anaongea nini hapa. Aende. Na wakakaa vizuri, hakuna hata magonjwa, akapumzika kwa amani. Sasa mavumbi yalibakia pale, mlipobakia katika hiyo boma. Sasa mavumbi ni chakula cha nyoka. Ndio maana manyoka wa magonjwa, manyoka wa visirani, manyoka wa mikosi wanakujaga, ni mavumbi. Na si lazima mtumishi wa Mungu aje kwa nyumba yako ndo mavumbi yakungute. Maandiko inasema hata usipompokea kwa moyo wako, huo ni mavumbi unakungutiwa. Hata usipopokea pasta Mungu amekuinulia kwa moyo wako, huo mavumbi yanakungutwaga katika. Maana anasema ukiwakaribisha, neneni mwana wa amani awe katika hiyo boma. Kumaanisha msipowapokea mavumbi ya kungutwe. So si lazima pasta aje kwa nyumba yako.
Unaweza kukung'utiwa mavumbi ukiwa mtaani tu, unatembea tembea, mavumbi yanakung'utwa. Praise be to the Lord. Kuna watu tunapata idea. Sasa unaona Biblia vile inasema Kanaani akalaaniwa na hakujua hata babu yake kwamba alikuwa uchi, lakini anaamka laana imemfuata. Gehazi watoto wake wanainuka, laana imewafuata. Ukisoma 1 Samuel chapter number 2 verse number 27 to 30, maandiko yanasema Eli, Mungu amemwahidi mambo mazuri, kwenda na nyumba yake kuwa kama ukuhani. Eli anamwasi Mungu, naye Mungu anakuja anasema, sasa kwa sababu niheshimu mwanadamu huku niheshimu mimi, hata mimi sitakuheshimu na nimekuondolea ule ukuhani. Unaona, kuna watu tunaishi katika familia ambayo Mungu alikuwa amekusudia iwe na baraka, lakini kwa sababu ya maovu ya baba zetu, maovu, ile baraka ikaondolewa. Na ndio maana huwa mnaambiwaga, nyinyi mlikuwa matajiri, nyinyi mlikuwa mnasoma, nyinyi mlikuwa na magari kwenu, lakini nyinyi sasa mnayopitia hamna kitu, kwa sababu ile baraka iliondolewa kwa sababu ya maovu. Na Eli ukuhani ukaondolewa. Alafu Mungu akasemaje? Na kwa nyumba yako hakutawaishi mzee, kumaanisha kwamba watu watakuwa wanakuwa na early death. Sasa watoto wa jamii ya Eli, na Eli watoto wake wakafa, na akaambiwa ishara na watakufa siku moja pamoja. Na Eli naye akamalizikia, aliposikia wamekufa, sanduku la agano limeenda, akaanguka kwa kiti, akavunjika kiuno, akafa. Sasa Mungu akasema hakutakuwa na mzee. That means ya kwamba kama nabii hakutokea akavunja hiyo laana kwa nyumba ya Eli. Sasa hivi tukienda Israeli tuulizie generation ya Eli, tutakuta watu hakuna mzee. Wakifika 40 wameondoka. Wakifika 30 wameenda. Majenzi tu ndo wako wanatawala. Ni nini? Ni Eli aliasi. Unaona sasa vile tunafanyaga sisi kanisani. Unaabudu Mungu na madharau madharau. Ni watoto unatengenezea mwavuli wa kutoboka toboka. Ukiambiwa fanya hivi unafanya na kiburi na majivuno na kujivuta. Lakini ni watoto unaharibia. Vile vile wazazi wako wamekuharibia, wewe ndio unakuharibia. Ni baadaye uturn around, ubadilishe anga, useme from now mimi nafunga huu mpaka wa uzamu ya baba yangu, nafungua a new generation. Natangaza mimi nitaabudu Mungu kama Joshua. Nyinyi kama mtaabudu miungu ya baba zenu na miungu ya Waamoni, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ameanzisha a new generation. Hataki familia kwake ikule ule mwavuli wa baba yake, wa nyanya yake, wa kwao. Lakini sisi tuko ignorance. Tunafuatilia vitu vya kuonekana. Ati nikifa watoto wangu wataishi vipi? Nikisha watoto wangu. Ni kweli unapata zile mali, lakini kwa sababu hazina mkono wa Mungu, hazina baraka za Mungu, hazijahusishwa na madhabahu, ile ile mali inaanza kuwa majuto. Ulihifadhi ukasema hautaitumia, wacha niwekee hazina ya watoto wangu. Kumbe ni mlango. Watoto ukiondoka, watoto anaanza ulevi, anaenda kwa ukahaba, anachukua magonjwa hatari ya ukimwi kwa mali uliokuwa umemwekea. Gari yale ananunua, anaenda anapata ajali, anafariki. Yaani mali urithi umemwachia, badala urithi umpatie furaha, unamletea huzuni, unamletea magonjwa. Anakunwa, anauza maini, anaanza kuwa na figo shida, maini yameungua, sijui ako na HIV, sijui ameshikwa na nini, sijui ni kansa. Yaani vitu vya maajabu maajabu tu. Kwa nini? Kwa sababu urithi uliomwachia haukuhusisha na Mungu. Wewe uliona tu ukamwasi Mungu, hukusikia sauti ya Mungu, hukutembea vile Mungu amekusudia. Wewe ukatengenezea generation yako kofia kofia zingine za maajabu tu. Sasa saizi zimewafinika. Badala ziwapatie kivuli, zinawapatia majuto. Badala ziwapatie amani, zinawapatia kilio. Haleluya. Haleluya. Number 2, ancestral covenant. Alafu tutasimamia hapo, tutaendelea Jumapili. Ancestral covenant. Maagano ya mababu. Ni nini waliongea? Ni nini waliweka agano? Because ukisoma kitabu cha Isaia Kuna maagano is a kind of an agreement. Isaiah 28 verse number 18. Isaiah 28:18. Isaiah 28:18. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo nyinyi mtakapokanyagwa nalo. Hallelujah. Covenant. Maana they made covenants. Evil covenants, maagano. Zile agreement walifanya. Niliombea msichana. Haolewi, hawaolewi, hawaolewi. Baba yao alitafuta mali na akaambiwa ili tukupatie utajiri lazima ufanye agano na sisi. Make an agreement. Akasema sasa tutafanya nini? Agano ile utakaofanya utupatie watoto wako wote wa kike. Niwapatie vipi? Wasiwahi olewa, wabakie nyumbani na hawaolewi. Akasema hiyo tu. Mimi nataka maisha mazuri, watoto ni nini? Kuolewa ni maisha yao, watajitengenezea. Akasema nimewapatia, chukueni. Mganga akawaleta, akaona picha zao, akachukua kivuli chao. Akachukua kile kivuli cha kupata mvuto wa kuolewa. Kikachukuliwa. Wa pili kikachukuliwa, wa tatu kikachukuliwa, wa nne kikachukuliwa. Basi wakaendelea. Mali ikaanza kuingia, mabiashara yanapenya, mijengo inainuka. Mzee anasafiri anaenda nchi za nje. Hana wasiwasi. Si alishapatiana agreement. Sasa wamekuwa, mzee akafa. Kwani wasichana wanaonekana? Hakuna mtu anawaona. Hata ule wa kumwambia hai hakuna, wanapita kama tukutuku. Yaani mtu anapitwa tu. Hao mabinti wanajipodoa, maana walikuwa na pesa. Wanajipodoa mpaka wanaweka vile vipepeo vya macho, vile ninio manyoya. Akifanya hivyo unaweza ukafikiri ni kipepeo. Akifanya fanya macho hivi. Ameweka hizo zote makucha mpaka akienda kwa hoteli kushika sima ni maajabu mpaka sijui, maana makucha ni marefu, yamekaa tu kama yule mwalimu jini. Yaani anakaa maajabu maajabu tu. Wamepaka kila aina mafuta lakini hakuna mtu. Hata wahai. Kwa sababu gani? Urithi, maagano, covenant inasema hamtaolewa, hamtaonekana. Geukia jirani yako, mwambie yalifanyika gani maagano huko mbele? Walisema nini hao? Ni nini walisema wazazi wako? Wewe unaweza ukaona ni kitu cha kawaida tu. Lakini kuna mtu alienda kwa madhabahu ya mizimu, akaweka covenant akasema basi kama nataka hii, basi lazima nipatiane hii. Maana hakuna agano linafanywa mikono mitupu, pasipo maneno na pasipo dhabihu. Ili nikufanyie na mimi nifanyie. Na ndio maana agano la damu ya Yesu Kristo ili nikufanyie kazi ni kumwamini. Haliwezi kukufanyia kabla hujamwamini. You have to accept Jesus so that the blood of Jesus ikutakase. Na ikishakutakasa unapata wokovu. Sasa yule mabinti wakamwambia sasa dada, ili tuharibu hii misingi ni maagano, babu yenu vile waliwatesa, baba yenu aliwapeleka mizimu na utajiri huu na hizo mali si amewachia ndo mnakula. Sasa mkitaka kuolewa ni mfilisike. Mfilisike mrudi zero. Mali ile iondoke irudi kwa mwenyewe, mtengeneze. Sasa wewe umeishi maisha ya hamburger na sausage na hot dog na cheese, Blue Band na mkate, unaweka jam mpaka ile nyingine ya brown ile inaitwaje? Inaitwaje ile ya brown nyinyi mwakula kula hizo vitu? Nutella. Unaweka mpaka Nutella hata unakula kama udongo. Unaikamata, unaimeza hata uweke kwa mkate tena. Maisha ni matamu. Sasa pasa anakuambia turudi zero, uanze kula matembele na miguu ya kuku na matumbo. Na umezoea ukienda unaitisha nyama choma kilo nzima peke yako. Kuku mzima nusu amechomwa, amezunguka kwa ile kidude vile. Alafu naita mletee chupi na chips. Chips tena sisi za katwa tu maajabu maajabu. Na panga paka inatokea nyingine imekaa hivi nyingine.
Chips zimekatwa na mashine vizuri za kule Nando's, ama uende mahali kwingine kama wapi Java. Chips tu kikombe tu kidogo tu shilingi 500. Hiyo ndio umezoea. Lakini ukiingia za mtaani za 50 mpaka unaziacha. Semeni amina. Sio kama tunasafiri pamoja. Tunaenda pamoja. Sasa umezoea kula hizo, alafu pasta anakuambia mpaka urudi zero ndio uanze maagano mapya. Hey! Unasema afadhali nisiolewe. Kama maisha ni hayo, afadhali nisiolewe. Maana ulizoea kuingia wapi hoteli kubwa kubwa, pesa ya maagano imekufunga. Maana kila sumni, kila peni ukilimeza umestrengthen yale maagano ya kutolewa. Kila senti ukitumia una strengthen yale maagano, maana ni pesa yao. Sasa ili uanze kuyadhoofisha ni uache. Ugeuke, you turn around. Uanze kuachana, uanze kutafuta zako mwenyewe na urithi huko. That's why nikakwambia kuna urithi mwingine unaweza kukuingiza katika balaa. Dada hakurudi tena, nikamwambia sawa. Lakini mpaka sasa wamejikodoa, mpaka leo hakuna kitu. Hawaonekani. Yaani unajua umetolewa ile nira, ile kinara cha kuonekana. Sasa unapewa kitu kingine cha kukataliwa. Wakikuangalia hivyo hawakuoni, wanaona ndugu mwenzao. Na wewe si ndugu. Unajaribu hata kuvaa skirt waone na ka blouse. Waone kabisa mimi sisi wa kwenu, mimi ni wa upande huu. Lakini wakikuangalia wanaona huyu ndugu ametokea wapi? Naona. May God deliver you. I declare may God deliver you in the mighty name of Jesus. Sema amina. Situendelee Jumapili kutoka hapo. Ya, maana.